Mbona nipo hapa? Alafu hapa ni wapi? Kwa nini nipo hivi?
Wewe, yaani hata salamu.
Samahani, unajua ni kuchoka, alafu pia nipo kama vile nimechanganyikiwa, yaani sielewi, ni ghafla sana, nisamee dada yangu.
Kwa hiyo hiyo ndo salamu.
We nesi, basi tufanye yaishe. Shikamoo.
Tatizo lenu nyinyi wanaume mnadharau sana. Haya, hebu jitazame, ona ulivyo na madonda, yaani mpaka aibu.
Kwani nesi, nimefanyeje mpaka nimefika hapa?
Ulifumaniwa na mke wa rafiki yako, ukapigwa mpaka ukazirai. Kwa hiyo hapa umeletwa ili kuweza kunusuru maisha yako.
Ha, ni mimi huyo?
Ndiyo, ni wewe. Kwani unahisi unasingiziwa?
Nesi, naomba unituzie siri, asijue mtu yeyote yule.
Kweli wewe umechanganyikiwa. Sasa nitatunzaje siri wakati waliokupiga wenyewe wanajua?
Yaani nesi, mimi nahisi kuchanganyikiwa, kama sio basi nitakuwa nina pepo.
Una pepo, umechanganyikiwa, mbona hueleweki? Wewe una matatizo gani?
Yaani nesi, huwezi amini, ili tatizo la wake za watu linaniandama sana, na hichi hapa ni kichapo cha 5. Yaani sijui kwa nini, nashindwa kuelewa kabisa.
He, wewe. Sasa kwa nini usiache? Mbona unaendekeza ujinga? Kuna siku watakuja wakuue ujue.
Kweli nilipofikia ni bora tu waniue, yaani mpaka kichwa kinaniuma. Unajua kwa nini? Sio kwamba mimi napenda, yaani mimi nikikaa kama hivi ninavyoongea na wewe, kama ni mke wa mtu, yaani lazima tu nitatembea naye, lazima nitatembea naye. Yaani nikihesabu mpaka saizi nishatembea na wake za watu zaidi ya 20 kwa mtindo huu. Sijui ni kwa nini, sijui ni pepo gani. Yaani awe mkubwa awe mdogo, awe mfupi awe mnene awe mrefu, lazima tu nitatembea naye, sijui ni kwa nini. Yaani nishaenda hadi kanisani hii hali, lakini nimeshindwa kuiondoa. Na mbaya zaidi, hawa wanawake huwa wanapata kama mkosi fulani hivi, yaani kama alikuwa na kazi basi ataachishwa na kuachwa na mume wake, na mara moja moja huwa tunafumaniwa kama hivi.
Wewe, hebu acha ujinga wako.
Nesi, kwani wewe ni mke wa mtu?
We, ushindwe. Haachwi mtu hapa. Tena siwezi kutembea na wewe.
Nesi, sio kwamba mimi napenda, hata wenzako walisema hivi hivi.